Asipokunywa pombe Marion ako addicted. Anatetemeka. Marion hutumia hadi cocaine.
Ai.
Anaweka huku sehemu nyeti. Ndio, alafu anaweka sehemu nyeti na anakulana na kila mtu. Marion analala na kila mtu.
Kila mtu, madem, maboy ama
Marion analala na kila mtu. Kila mtu, madem na maboys. Mimi hapa kama manzi
Yo people, watu wangu wa nguvu, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi? Mimi naitwa MC Joshua Boy all the way from UK, na tuko hapa ndani ya Fagilia TV na pia tuko na CITYVIEW TV na tuko na Maluki TV hapa ndani. Leo tunachapa story na Manzi wa Mombasa. Unajua Manzi wa Mombasa amekuwa akiongelewa tu kila mahali. Manzi wa Mombasa ni aje?
salama. Yani kupambana tu na situation. I have to be strong for myself and my kids and my family. Yeah.
Ya, Manzi wa Mombasa. Umekuwa na ile beef ile na Marion Naipei pale hivyo. Tuanzie tu hapo. Hii beef ilianzia wapi?
Mimi hata sijakuwa nikijua kuna beef. Mimi nilikuwa nachukulia Marion kama rafiki yangu. Na kitu ambaye Marion alinipigia simu, because the beef imetokea hapa hivi historia kuja kwangu, kwenda kukunywa pombe na hiyo kupost. Anasema mimi ndio nilikuwa nampostia videos. Nikamwambia Joshua, being honest, sasa acha nikwambie ukweli. Joshua, hakuna venye nitakupostia. Okay, I have your account. Si kweli? I'm managing your account because nilianza kumanage account yake akiwa 0 followers. Mpaka sasa ako na 120K followers on Facebook. Huwezi niambia Joshua nitakupostia kitu leo, kisha asubuhi ipate na haijakubamba na bado iache. Joshua utavuta kama haijakubamba. Lakini yeye aliachana na hizo video zimekaa hadi sasa hivi. Vile comment section ameanza kuongea ongea, ndiye ameamua kunichafulia jina. So mimi the only thing naweza sema, that lady aangalie sana vitu anaongea because inaweza mland mahali pabaya. Yeah.
Wa, ni kunoma. Jana nakwambia show imechemuka pale hivyo. Manzi wa Mombasa akiwa pale na Marion Naipei. Na Marion ameweza kuongea vitu pale na pia Manzi wa Mombasa akaweza kuongea, na leo tuko na Manzi wa Mombasa hapa ndani. Tuanzie pale, kuna kitu by the way kwa mtandao ina trend pale. Eti uliua Chira. Hebu waambie watu ukweli hapa.
Yeah. About killing Chira, nilisikia Marion akiniambia tukiwa kwa Obinna show. Akaniambia, "Be kwenda hata uliua Chira. Ni sawa, sijakataa. Chira ameuawa na TikTokers wote. Mwiti walisema amemuua, wakasema Chesoni, wakasema Baba Talisha pia amemuua ndiye akapata mali. So that one is not a big deal because the truth remains sikuua Chira. And the truth is, haizi nikisema tuende kotini, aniambie alete evidence nikiua Chira hatakuwa nayo. But because sinanga hiyo ujinga na sina hiyo time ya kuanza kuwestia mwenzangu life, mwanamke mwenzangu ambaye ako na watoto pia analea, ako na mtoto analea, so pia mimi niko na watoto nalea. So ni mama na kama mimi, sio sitaki kumharibia maisha. And that's why ndaacha hiyo story slide. Another thing, Marion akikuja kwangu alikuwa na stress ya church.
Alikuwa na stress ipi hiyo?
Alikuwa na stress ya church. Kuna vitu zilikuwa zimefanyika huko, alikuwa amevurugana vurugana huko, akawa ana stress ya hiyo story. Akaniambia, "Manzi, niko na stress." Nikamwambia, "Babe, ni sawa, usijipe stress sana. Mimi niko tu kwa nyumba, kama unaweza come ni sawa. Atosha nikuje tu nikae na wewe, sisikii kukaa kwa hii nyumba." Nikamwambia it's okay. Marion alikuja. Kufika Marion asubuhi, Marion hutetemeka. Asipokunywa pombe Marion ako addicted. Anatetemeka. Marion hutumia hadi cocaine.
Ai.
Anaweka huku sehemu nyeti. Ndio, alafu anaweka sehemu nyeti na anakulana na kila mtu. Marion analala na kila mtu.
Kila mtu, madem, maboy ama
Marion analala na kila mtu. Kila mtu, madem na maboys. Mimi hapa kama manzi nikamchukua nikamkaribisha kwangu. Tukakaa siku ya kwanza akawa haezi kaa bila pombe. Tukaenda kuchanga mzinga. Naona Marion amesema pale online nilimbuyia mizinga 8. Binadamu wa kawaida, just reason with me, nani Joshua. Binadamu wa kawaida huwezi maliza mizinga 8. Na hakuna venye unaweza enda club, hata ukuwe tajiri hadi ununue mizinga 8. Who are you? Mizinga 8 unanunua aje surely kwa club hivyo? Alafu unanunulia mtu mmoja mizinga 8. Mizinga 8 haiwezi. That was just a lie. They were trying kuni drag down. Ni sawa, sijakataa. Hiyo mizinga tulikuwa tunachanga mzinga ya ginger ama KC. KC pineapple ama KC ginger. Tunakunywa, tukimaliza tunaitisha food. Anapenda mchele akilewa. Na that's what nilikuwa namuodea. Namuitishia, analipa mchele yake, na yeye si mtoto wangu ati lazima nimlishe. Nasikia huku anasema ati sikuwa namlisha, nilikuwa nampea tu pombe. Tulikuwa tunachanga mzinga, tunakunywa. Tunatafuta, tunachanga nyama na mchele, tunakula. Tunaendelea na pombe. Jumari haizi kaa bila pombe. About posting the videos, we were all posting.
On my page na kwa page yake.
Hebu ngoja niulize. Ni wewe ulikuwa na control ile page yake ama?
Yeah, I can't lie. Na yeye ndiye aliniulizaje, "Manzi, tunaweza fanya nini to trend?" Mimi since nimekaa kwa industry for long, I know what industry inapenda. Nikamwambia, "If you do this crazy hivi, inaweza trend." Akaniambia, "It's okay. Kwani ni kesho?" Manzi ekelea, manzi ekelea, manzi naekelea. Nikiekelea kwangu sana, ananiambia, "Manzi, unaekelea kwako sana, mbona na kwangu uekelei?" Naambia ni haina shida, namwekelea kadhaa kadhaa. And those videos mpaka saizi ziko. Marion tukienda klabu, Marion lazima ajibebe mwanaume, lazima ajibebe package yake. Na asipobeba hiyo package, mimi ndicho nitakuwa hiyo package. Juu hawezi lala bila hiyo stuff. Lazima nimkule.
Wewe sasa.
Yeah, mimi I can't lie. A lot, kuna siku tumetoka hata si mara moja. Tunakujanga, kuna ya kwanza ilikuwa ya the first time mimi sikuwa najua na kuanga hivyo. Kumbe msichana akikunywa anawaka, anachemuka, anasikia tu kukuliwa. So mimi nikiwa tumetoka club, tumekuja saa tumekuja, nikapigia mdemongo job, nikamwambiaje, "Manze," nikamwambia, nikampigia simu nikamwambia, "Hey, ndo Sharo, Sharo, teremka hapa chini, tuko chini, tufungulie gate." Huyu msichana akata kabla sijafunguliwa gate, alikuwa ashaanza kunitoa nguo kwa gate kabisa. Hadi Sharo akamwambia, "Hapana, hii ploti iko na watoto na hii ploti iko na soja na iko na caretaker. Wacha hizo." Nikamwambia, "My love, twende kwa nyumba. Usifanye hizi vitu hapa." Kufika kwa nyumba, manzi ni kule, manzi ni kule. Akaanza kuinua miguu juu. Manzi nikaona yenyewe kusema kweli, huyu ni msichana mwenzangu. Na the only thing anataka ni kukam alafu alale. It wasn't a big deal. For me nikampiga tu mafinga, nikamfanya fanya 1 2 3 nini nini, akakam. Vile alikaa msichana alilala vizuri peacefully mpaka asubuhi. Asubuhi yake tena tukaenda tukakunywa. Juu akiamka asubuhi ana shake hivi. Marion nimekuwa kila saa, kila wakati Marion asipopata package kwa klabu anakuja. Na that the same thing akipata package ana hata mimi ninaweza kuwa nimetoka, maybe nimeenda somewhere, unajua niko na kazi bado, lazima niangalie kazi yangu 1 2 3. Nimwache kwa nyumba. Kuna club iko hapo hivyo next to my home. Marion ataingia kwa hiyo club apige, atoke na mwanaume, asahau nyumba yangu ni ya watoto. Watoto wangu walikuwa na hiyo wakati watoto wangu wamefungua shule, watoto wamekuwa shule by the way. Watoto wanatoka shule, wakirudi wanapata condom juu ya meza ambayo ishatumika.
Wa.
Wanapata juu ya meza. Mimi nikikuja hivi napata watoto wangu wananiuliza, "Mami, nini hii?" Hizo alishakunywa, akafanya vitu zake, wazimu zake, akanyana na wanaume, alafu akarudi akaniachia condom kwa meza. Watoto wangu wananiambia, "Mami," nawaambia, "Ah, hii ni mzigo ya nani? Ya huyo msichana, wacha nimfunga fungie nimwekee vizuri." Naifunga naijifanya naenda kufunga funga mzuri na natupa. Hapo ndo niliona huyu msichana ataniharibia watoto wangu. Nikajaribu kumuongelesha kumwambia, hata kama ni wanaume niambie, lakini usifanye hivi mbele ya watoto wangu. These are my kids na watoto wangu ni wasichana. Hapo sasa ndo kabeef ni kama kalianzia. Na namkazia, sijui nini nini. Mimi nikasema it's okay. Hapo hapo sasa tukiwa tumekunywa that morning, kuna morning fulani aliamka kutapika. On that video nilipost. Hiyo wakati aliamka kutapika, akatapika sana. Mimi nikaenda nikajaribu kupika, nikanunua mchele quarter, siwezi kudanganya ati nilinunua nusu quarter, nikanunua nyama ya wanchwani. Hiyo si ni so mbili na mazagazaga za kupika, nilitumia kitu kama 300 bob. Nikampikia pikia haraka haraka, juu nilikuwa najua maybe ni njaa. Nilikuwa nitapika nitapika. Kuna najaribu kumpea maji anatapika. Nikamtengenezea kamchele na kanyama kwa nchwani, nikamwambia, "Babe, kula kula hii." Juu bado unaona ni mtu unakulanga pia wewe, unaona ni mtu unakula sasa I'm like yo. Wacha nimshughulikie pia. Nikamlisha, nikamwambia kula. Akajaribu kama vijiko mbili tatu akatapika. In that situation alishindwa by the way kukula. In that situation kidogo kidogo anakuanga asthmatic. Huyu msichana ako asthmatic. Akashikwa na hiyo attack. Akapata attack. Kupata attack, I don't think hiyo siku hata hamkukua. Akina Tumbili ndio alikuwa. Kushikwa na attack, na hiyo siku alikuwa ameshapigia Tumbili ambaye kuja tufanye interview. Kushikwa na attack, nikaambia mdemu wangu wa job tumshikanie. Yeye akamshikia huku, mimi nikamshikia huku. Tukang'ang'ana kumteremsha stairs. Msichana apumue. Namshika hivi mdomo, nampea hewa. Nampea hewa, nampea hewa, at least tukafika kwa hospitali kakosa karibu kabisa. Kufika hapo, Marion akajaribu kuwekewa inhaler. I think the video is trending anyway. Nikawa nimemshikilia.
Yeah. Eh, nika.
Akilala hivi ni worse. Ninamuinua namweka hapa. Namshika ambia, "Baby, you know I love you so much. Kindly hold on, okay? Utakuwa better." Like namuongelesha tu. Like I was caring. Una get? Lakini yote hakuona. Anakiwa inhaler nini nini haikumake, haikukubali. Venye ilikataa huyo msee akaniambia, "Wewe, mimi sitawezana huyu mtu, mimi sina oxygen ya kupima oxygen, anafaa kupima oxygen." Nikasema it's okay. Nikachukua nini?
Nikaambia huyo sasa before tufike hapo tulikuwa tupata nao Madhai akipita hivi.
Mm.
I don't know that man.
Nimeona yule Mathai yule.
I don't know that man.
Mm.
I know they're dating. I know they are okay, they're not dating, of course they're smashing, yes, I know that. But simjui.
Mm.
After kupatana naye nikiwa nimeshikilia Marion, akanisalimia, akaniambia Manzi wa Mombasa, kwa aliniona na akanijua.
Oye alikuwa anakujua.
Aliniona yeye wakati napeleka sasa Marion hosi ya kwanza sasa hapo ndio sasa hela ikuwekewe. Manzi wa Mombasa, ni nini mbaya akiwa kwa gari yake? Mimi sikumjibu. Sikumjibu, nilikuwa nisha panic kwa sababu msee apumui, ule aniongelesha nini?
Mm.
Unaona hiyo stress?
Yeah.
Nikampeleka hosi.
Eh.
Kumingisha sasa akanifuata. The first thing huyo mzee alifanya, alituchukua video na akapigia Kanyari.
Mhm.
Akaambia mzae, ati niko na wasichana wako huku wamekunywa, hata wanaenda hospitali ni kukufa wanakufa. Mzee akamwambia, akia wasichana wamenisumbua sana, nimejaribu kuwabadilisha lakini hawabadiliki. Walikuwa wanaongea Kikuyu. I heard everything. Hawabadiliki, hao wasichana hawabadiliki. Lakini waangalie hata akamwambia lakini sawa, Manzi najua ataangalia Marion. Haina shida. Wakipona watakuja tu kanisa. Hivyo ndo mzee alimjibu akakata. Huyo before akate mzee akamwambia ati ndio nawasaidia saidia hapa hivi ni ushughulike ni make sure wamepona. Si nikasema wakasema sawa, mzee akasema haina shida, wewe angalia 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 angalia.
Mhm.
Mzee akakata simu. Wakakata simu ikaisha hivyo. Vile sasa daktari alishindwa, nikamwambia huyu jamaa juko na gari. Juko na gari, si please, so tubebe tu Marion twende hospitali. Alinijibu akaniambia, mimi sitaki kesi ya mauaji kwa gari yangu.
Mhm.
Hivyo ndo aliniambia. Nikamwambia hakuna mtu anakufa. Tumpeleke hospitali mahali iko hapa, najua mahali iko. Alikataa katakata na akasema hana nafasi.
Mm.
Nikamwambia ni sawa. Juu Marion alikuwa hiyo hali mbaya. Nikashika Marion mdomo. Juu alikuwa apumui kabisa, pumuzi imeisha, apumui imemshika. Nikampuliza. Nilipuliza Marion mara kadhaa. Akarudi, akaanza kupumua tena. Bila alianza kupumua tena, mimi manzi ndio kumbe nilikuwa nataka kesi ya mauaji juu nilimwambia mse nichukulie Uber. Mse aka order na simu yake. Aliorder na simu yake by the way. Kwa na simu yake mimi nikaingia kwa Uber na nikaingia na Marion na dem fulani, huyo dem nilikwambia.
Mhm.
Tukaenda hosi fulani inaitwa Methodist na hapa Juja. Tukaingia Methodist. That Methodist kufika hapa ndiye alianza kushughulikiwa. Nikalipa the Uber guy akaenda, nikabaki na Marion, nikakaa na yeye, akawekewa maji, akawekewa kwanza hiyo hizo akapewa hizo ma oxygen, no, ndio oxygen akaanza kupimiwa, akafanyiwa nini. The kitu wewe mtu alikuwa anafanya ya maana ni ku record. Recording na kutaka kutrend.
Mm.
Kukuja hapo, sasa Marion akasema, Marion alianza kupona akasema, "Manzi, twende tukagonge." Nikasema, nikamwambia, "Hey msee, hebu sikia mwenyewe msee anasema." Na vile tulikuwa tumestuka, twende tukagonge. Na unajua kwa hiyo gari before tufike hospitali, Marion alikuwa anapoteza pumzi, anakosa kupumua, nampea hewa.
Mhm.
Nilimpea hewa mpaka nampea hewa mpaka tukafika hosi. Nilikuwa nampea, alikuwa anazima nampea hewa. Of which that girl alikuwa mbakisha kidogo sana. Kidogo sana aende.
Mhm.
Lakini mimi manzi sikukufa, sikutaka kujali ulimwengu itaniambia nini. And that time watu wote walikuwa washaanza kusema manzi wewe ndo unaharibu Marion. Walikuwa washaanza kwa comment section, walikuwa washaanza kuharibu.
Mm.
Lakini I didn't care the comment section. I just cared about Marion kwanza apone, comment section nitadeal naye baadaye. Comment section is tuangi. Ni mimi nishazoea kutukana. Mimi hata sijai hata like I don't get mad about comment section never. Mimi wapenda tu. Hata mimi hucheka. Wakisema sijui manzi hiki kimama sijui ni anasema anacheka, I normally smile because ni tuangi.
Eh.
Kupeleka huyo mse hospitali. Sasa kurudi Madhai akakuja akalipa 1500 bob. Alipa 1500 cash. Alikuwa na makash cash, hata M-Pesa alikuwa anatuma M-Pesa. Alikuwa na 1500 bob. Akalipa hiyo 1500, ikabaki deni nyingine, nikamalizia deni.
Mhm. Mm.
Sasa saa kurudi akaniambia ati mkimaliziwa simniambie. Nikamwambia tuko hapo, wewe kuja utuchukue. Nikaona wenyewe kuliko tulipe bike na tuko na yeye, si afadhali nini tuchukue na gari juu bedhi anatubeba.
Mm. Chukue tu hiyo gari. Eh.
Tukakuja Tumbili alikuwa anatungojea, tukuja tukafanya interview, akaongea vile aliongea, na mimi sikushika mdomo Marion nikimpea pombe by force. Another thing, mimi sikuwa namuongelelea kwa mdomo yake, yaani alikuwa anaongea.
Mm.
Hata tukifanya interview na Joshua, si alikuwa anaongea mwenyewe jamani.
Mm.
Hata tukifanya kwa Tumbili the same thing, yeye alikuwa anaongea kwa na mdomo wake. Lakini hizo vitu zote hakuna mtu alimforce.
So hakuna place alifosiwa yani.
Ni yeye alikuwa anataka kutrend.
Mm. Mhm.
Alikuwa anataka, aliniambia nitafanya nini trend. Marion asipojiona Nairobi Gossip, Marion asipojiona kwa hizi Kenya Gossip, asipojiona na trend, Marion hananga amani, anaendeanga tu mzinga.
Mm.
Akiona leo sijapostiwa, anaenda mzinga. Another thing, after hapo huyo mzee kutoka, tukaenda naye akaenda akatubuyia tei huku hivi. Marion amelewa.
Oh, the same person huyu Madhai.
Yeye Madhai alienda akatubuyia tei. Tukakunywa pombe, Kwanza tulikunywa manyata. Mimi sikuwa nataka pombe by the way. Me, I'm not fan of pombe. Mimi nilikuwa napea company nani msichana juu nilikuwa najua akilewa anabebwa. Si nimekwambia kuna number plate nilipiga picha.
Eh.
Nitakuonyesha by that number. Ni vile siwezi expose by the way mse. That is bad of course. Alipanda kwa gari ya watu watatu by force. Ya kwanza nikamshukisha, ya pili nikamshukisha, ya tatu nikaona sasa hao watu karibu waende na yeye. Nikachukua number plate nikaipiga picha. Kupiga picha hiyo number plate, huyo msee akamwambia, "We, sitaki kutrend, hebu shuka kwa gari yangu." Hivyo ndo alimfukuza. Msichana akilewa lazima atake mwanaume. That is pure fact. And anybody mwenye ameshaikaa naye anajua that. Me, I can't lie. Another thing, mimi naongea tu kweli. Very before Obinna show, I was trying to explain everything venye iko, but they were trying to joke around. Wanajaribu kuifanya ikae hivi kama mchezo mchezo, lakini nilikuwa nasema ukweli. After hapo tukaenda wapi? Tukaenda kwa hiyo nani? Tukaenda kukunywa hiyo pombe. Si nimekuwa nafika hapo kukunywa. Huyo msee alirudi akaniambia, akanipea do. Akaniambia niachie Marion. Nikamwambia siwezi kuachia Marion.
The same person Madai.
Nikamwambia siwezi kuachia nikamwambia Madhai. Yes, nikamwambia siwezi kuachia Marion. Nikamwambia nipatie do zenye kwanza nimelipa nazo hizo mabill.